Na bila shaka karibu sana katika Bunge la Maisha, na kama alivyokueleza tuko naye Honorable Justina Wamae. Karibu sana ndani ya studio zetu Mwesh.
Asante sana Zuli.
Mambo mazuri?
Baridi baridi, lakini tunashukuru.
Inabidi kazi lazima ifanyike.
Lazima lazima.
Alright, kwanza nafikiri tulipokuwa hapa last time tulikuwa tunazungumzia kulikuwa na maandamano, lakini baadaye tukaona kwamba walikaa chini au walipigiana simu, wanajua vile walifikiana wenyewe kati ya viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Odinga pamoja na rais katika upande ule mwingine wa Kenya Kwanza, Rais Dr.
Ndio.
William Ruto, na nikana kwamba walikuwa na maafikiano fulani.
Ndio. Kabisa.
Tukaona majopo yaliundwa katika upande huu na katika upande huu, lakini hivi sasa ni kwamba mazungumzo yatakuwa yanaanza katika bunge, lakini Azimio la Umoja nasema hayo yakiendelea, sisi tutaenda kwa wananchi.
Ndio.
Hapo vipi?
Kwanza niseme niliona hata kuna MC alikuwa amekasirika sana, wangependa kujumuishwa katika hilo jopo, MCA wa Azimio.
Ehe. Alright.
Na ndio maana nilikuwa nawaambia ile siku nyingine, you are the youngest, lakini mnaruhusu wazee wa wasukume.
Mhm. Naam.
Mbona sauti yao haikusikika kuwekwa kwa hiyo jopo?
Mhm.
Kwa hivyo wajiulize maswali.
Mhm.
Ingawaje Azimio kuendelea na wananchi, niliona kwamba wamestaki IG wa polisi kule ICC na wamesema watamstaki deputy president.
Mhm.
Swali langu kwao ni kwamba na sisi wa Kenya ambao mali yao iliharibiwa tutawastaki wapi?
Mhm.
Mimi pendekezo yangu ingekuwa kama walikuwa wamesema watazungumza, wangeachana kwanza na hii maendeleo, na hii mazungumzo iendelee, alafu baadaye tujue itakuwa aje.
Mhm. Mhm.
Lakini kurudisha hii maandamano baada ya Eid itakuwa unfair, kwa sababu hata watu wengi town wanasema biashara imerudi, si ile uoga ilikuwa.
Mhm. Okay.
Sasa tena watu wanaogopa maandamano ikirudi tena biashara itaenda chini.
Aha.
Azimio ijue ya kwamba haya maandamano inaweza wadhuru wao wenyewe, sababu voter atakuwa against ama anaweza piga kura against wao kwa sababu ya ile maneno wameona kwa maandamano.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ombi langu lingekuwa badala ya maandamano, mazungumzo yangeendelea.
Okay.
Ndio
Na mazungumzo wanasema kwamba haya yatakuwa yanaendelea katika bunge, lakini wao ni kana kwamba hawako tayari kufanya haya mazungumzo katika bunge. Sasa yatakuwa yanafanyika wapi?
wamesema kwenye wa Kenya.
Ehe.
Lakini kwanza nimeona Azimio pia inaleta lawama nyingi, inasema kama ule Adan Keynan alikuwa wao, naye Keynan anasema hakupewa heshima kule, wamedhalilishwa.
Mhm. Aha.
Niambie Wakenya, haya maandamano tushajua ya kwamba hayaangalii ama hayaangazii cost of living.
Mhm.
Tukubali hivyo.
Mhm.
Kuna jambo lingine ambalo linasukumwa, labda ni ile BBI, na tuseme BBI haikuwa mbaya kwa sababu tuliambiwa watu wanajitafutia vyeo.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi vyeo bado ndio zinatuletea shida, economy imesimama. Na niambie Wakenya ya kwamba hata watu wakivunjiwa mali, kuna ile vita kubwa Mkenya anapigwa ya fiscal policy. Kuna watu wanaweza taka kuinvest in Kenya, kuna wale watu ambao walikuwa wameinvest ile church PCA hiyo training school au donors watarudi kweli?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Wakenya wanafaa kuambia kama una support Azimio, tafadhali wacha kila kitu ifanyike kwenye bunge, sababu huku nje ile picha inapigwa, watu wanaona kwamba hawa Wakenya hawajui venye wanafanya.
Mhm.
Na niambie msikilizaji ya kwamba juzi nilikuwa nimecomment post ya mtu ako UK anakuanga na podcast.
Mhm.
Can you imagine watu walisema, nikasema from Kenya. Kukakuwa na comment nyingi wanasema the corrupt people, watu wa kupenda violence. Kwa hivyo already jina yetu imechafuka wa Kenya.
Mhm. Mhm.
Na ni watu wa UK walikuwa wanasema hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo ile news inatoka Kenya katika nchi za kule kwingine, wanatuona aje?
Mhm.
Jamani viongozi wetu, kama mnapenda nchi, kwanza tutulie kwanza. Nyinyi ndio mlichagua hao watu saba, mnawaamini, mliwapatia hizo vyeo kwa sababu mnawaamini. Hata niliona Babu Owino akicomplain hakupewa, labda mkumwamini uwezo wake.
Mhm. Mhm.
Tafadhali wacha hiyo maneno iendelee bunge, mtupatie nafasi tutafute unga jamani.
Okay.
Ndio.
Major reason wanasema kwamba hatutaki endelee bunge ni kwa sababu wanasema baadhi ya wabunge wametiwa mfukoni, wamenunuliwa, so watakuwa wanaenda pale, lakini tayari ni kana kwamba washajua kipi ambacho watakuwa wanazungumza na kipi ambacho watakuwa hawastahili kuzungumza. Justina.
Lakini jopo lao hao saba, hao wenyewe ndo walijichagulia. Sasa tena wanajichagulia watu, tena wanaogopa watapewa pesa ama watanunuliwa.
Mhm.
Na ndio maana labda nishike mkono wa lai niseme basi MCA wangejumuishwa basi na wale wengine ambao wako na itikadi kali za kiazimio.
Mhm. Okay.
Mbona hawakuweka hao? Kwa sasa hao walijichagulia watu, tafadhali hata waoneshe watu wao wenye waliwapatia kazi ya kwamba wanawaamini.
Mhm.
Kuendelea na maandamano ni kuonesha watu tumekupa kazi lakini hatukuamini, na inawavunja morali, inawavunja moyo.
Aha. Okay.
Ndio.
Na tukiachana na masuala, nafikiri tumeona ripoti ya ELOG leo ya kwamba hata tukifungua servers Haitabadilisha kitu, Justina?
Ndio. Naweza kubali na niseme, Zuli, nipe nafasi nipeane hadithi kidogo tu.
Okay.
Wakati hapo towards election Julai hapo mwisho mwisho, tuliitwa Bomas, presidential candidates na agents wao. Mimi mali nilikuwa nilienda, na hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusalimiana na Mama Karua, na akaniambia nilifanya vizuri kwenye debate, kwa hivyo sitawahi sahau hiyo siku. Niambie Wakenya kwamba Chebukati alikuwa ametuita hiyo siku kuzungumzia form 34A, zilikuwa booklet mbili. Na hapo hapo ndo tulitoa kauli sisi wote kwa msemo moja, watu wa Azimio, Kenya Kwanza, Agano na kule nilikuwa. Tukasema ya kwamba the law inasema hii form 34A1 ilikuwa na original page na carbon copy tano nyuma. Law inasema hii tukimaliza kuvote na kuhesabu tutaandika results kwa form 34A. Ya kwanza ipigwe picha na KIEMS kit, itransmitiwe Bomas. Original ipatiwe returning officer wa constituency, copy ya pili iwekwe ndani ya ballot box according to the law. Ikibaki hizo zilikuwa 6, kwa hivyo hizi nne zitapewa agent. Na tukakubaliana tukasema form 34A booklet 2 haitawahi funguliwa. Kukawa na swali na tutaweka pi results ile inafaa kuwekwa kwa mlangoni. Tukasema ile yenye ilipigwa picha na KIEMS kit ndio itaprintiwa iwekwe kwenye mlango. Tafadhali watu Azimio na Mama Karua, unakumbuka tulikuwa hapo na tulikubaliana maneno ya server iliisha ile siku form 34A iliyotransmitiwa ingedownloadiwa hata na mtu kwa simu yake. You know the truth na mnajua mahali maneno iko. Labda mseme mmekereka na DP kushinda akiwatukana, akisema ni Kenya ni limited company, mseme hiyo ndio inawakera. Lakini maneno ya server tafadhali tukubaliane. Jambo lingine, hao wenyewe ndo walisema ya kwamba Muhoho alikula pesa ya agent. Lakini agent na IEBC wanaingiliana wapi? Haihusu wa Kenya. Mkenya alipiga kura, au ndo hakulinda kura zao. Na tusijifanye kwamba tumetoka Amerika. Sisi ni wale wale, lazima tuangaliwe na polisi whether we are doing the right thing or not. Tafadhali watu Azimio, maneno ya server uiondoe kabisa kabisa. Tuzungumzie utendakazi wa Kenya Kwanza, lakini si demokrasi, maneno ya IEBC. Chebukati nadhani kwa mtazamo wake hakutaka kwenda nyumbani na lawama. Na ndio maana wakasema Maina Kiai ile kesi ya kwamba kila kitu itaishia polling station, na kama tunataka kubadilisha anything mpaka Supreme Court. Na hiyo hawakuongelelea. Kwa hivyo maneno ya server, please acheni kupiganisha Wakenya. Niwakumbushe average age in Kenya ni 19.1 years. Nyinyi watu wa Azimio average age yenu ni 65 years. Kweli mnalilia hawa wenye wanatufuata? Tuko na mzigo mkubwa ya ile generation iko nyuma yetu. Please, please Azimio, kama mnatupenda na mnatuhurumia, hata kama mnahurumia grandchildren wenyu, Kenya lazima itaenda mbele. Tell the Kenyans the truth. Semeni mmekereka na DP venye anaongea ama venye Kenya Kwanza na president wanaongea ama wale wengine, lakini msiongelee maneno ya nini ya server.
Okay.
Ndio.
Haitakuwa fair ikiwa hatutagusia kidogo kuhusiana na Inatuhusu.
Ndio.
Inatuhusu ni nini exactly, Justina?
Inatuhusu ni bado tunasema ni dialogue.
Okay.
Tuko na mazungumzo na farmers na wa youth, walimu, na wananiambia jambo moja.
Okay.
Huku Kenya kama unataka kufanyiwa kitu kwenye ofisi ya serikali, kama ni kazi unatafuta ama nini, aulizi what are the requirements. Watu uliza unajua Zuli? Kwa hivyo unataka kujua mtu lakini si requirements.
Okay.
Sisi tunasema haufai kubribe mtu, haufai kubeg mtu, na haufai kujua mtu mahali. Bora we ni Mkenya, unalipa taxes, unanunua maziwa na mkate kila siku, kuna tax yako. Unafaa upatiwe zile services. Na sisi kama Inatuhusu tumepeleka mswada bungeni wa legalization, decriminalization ya industrial hemp. Na niambie Wakenya kwamba industrial hemp sio bangi, juu haina ile ingredient ya ulevi.
Okay.
Tunataka venye Vision 2030 ilisema industrialization. Industries zinafaa kuwa na raw material. Raw material tunasema ni gani? Industrial hemp inatumika in 9 sectors. Gani? Textile, tissue saizi iko na pesa, plastiki, hata zile lubricants, brake pads, brake fluid. Tunataka vijana ule ataamua kuwa mkulima, ananunuliwa nini pesa, ananunuliwa industrial hemp yake kwa ground, ikiuzwa inaenda kwa industry, value addition, watu wameandikwa, na ile tutumie kwanza brand Kenya, products za Kenya. Baada ya hivyo ile excess tutauza export. Kama ni brake pads na brake fluid tunaweza uzia regional markets. Ndio maana ndio dola against shilling, shilingi ipate nguvu. Kwa hivyo Inatuhusu bado ni dialogue, tunaongelea na Wakenya na tunasema inakuhusu wewe mzazi ya kwamba umemsomesha mtoto wako hana kazi, umeenda hospitalini hakuna madawa. Hayo yote yanakuhusu. Na hakuna siku tutasahau Politics na economy zinaambatana.
Okay.
Kwa hivyo mkichagua viongozi ambao hawahurumii economy, sisi wenyewe ndo tutaumia.
Mi na imagine kama Justina, Wakenya wangewapatia hii nafasi ya your presidential candidate that time, apigiwe kura awe rais, alafu wewe ukuwe naibu wake, na yeye alikuwa na root for legalization ya marijuana.
Marijuana.
Wewe unazungumzia kitu tofauti hivi sasa.
Niseme kwamba kuna vitu zinaitwa species.
Okay.
Ukiangalia potatoes, tunakuanga na sweet potato na potato ya yenyewe. Kwa hivyo tunataka kutake advantage ya ile yenye haina ulevi.
Okay.
Kwa sababu kuna swali lilijitokeza baada ya election. Watu wengi walituwekelea sisi lawama, wakasema nyinyi ndio mmeleta hii issue ya marijuana na watu sahii wanapanda na watu wanavuta bangi sana. Na ndio maana nikasema until tukue mature as a country, wacha tukue na ile yenye haina ulevi.
Okay.
Na watu wananiuliza, na hii yenye haina ulevi lazima tuandike watu wachunge? Nitawaambia itachungwa kama vile tunachunga mahindi zetu, avocado zetu. Juu kunajua kuna watu wengine ingawaje mahindi haina ulevi, kuna mtu anaiba aende akauze na si alipanda. Kwa hivyo hiyo ndio security tu inataka. Lakini hatuwezi chunga kwa ulevi kwa sababu hakuna ulevi.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikasema badala ya marijuana aina bado hatujafika hapo in terms of maturity nchi yetu, wacha tuangalie ile itakuwa raw material for industrialization.
Lakini tungefika hapo tukikuwa mature enough.
Tunaweza angalia hiyo ya dawa sasa.
Okay.
Kansa inatudhuru hapa. Na niongezee kidogo niseme labda tungepewa kura na Wakenya, na ndio maana labda Mungu alikataa. Namba 1 tu kukuwa na wabunge. Namba 2 alianza kusupport Azimio. Kwa hivyo Wakenya walikosa ile stand, political stand yetu.
Okay.
Lakini sasa niwaambie upande inatuhusu, bado tunatafuta sasa maturity na tunasema hatuegemei upande wowote. Si tuko upande wa Wakenya ambao saa hii Zuli nikwambie hata kilichonisukuma nipeleke hiyo mswada ni watu wengi wanafikiria niko na kazi ama niko connected. Niambie Wakenya siko connected, mimi niko ordinary like any other Kenyan. Jambo tunaweza saidia juu siwezi waandika kazi sina, ni kwamba serikali ikisukumia hii mswada na iangushe cost of power, industries zitumie hii raw material, tutaandikwa kazi.
Okay.
Yes.
Okay, kuna rafiki yangu hapo producer Mike anasema vipi, tafadhali uliza Justina kama anatafuta kazi kwa Kenya Kwanza.
Niweza sema producer Mike, mimi sitafuti kazi. Kenya Kwanza is not a fit for brand Justina.
Okay.
Tukiona ile dosari wako nayo. Na niambie kwanza Mike, najua mbona ameuliza. Watu walikuwa ile after election, nilisema election was free and fair.
Okay.
Nilifanya hivyo kama kiongozi kwa sababu niliona hiyo threat ya democracy ingetupiga vita. Election was free and fair, kila kitu iliisha kwa polling station. Kazi siombi, Wakenya ndio walikuwa wameniombea kazi, si mimi.
Okay, kwa hivyo huombi kazi kwa Kenya Kwanza.
Ndio. Hapana, Kenya Kwanza is not a fit for my brand.
Okay.
Yes.
Alright. Na tumeona jana, nafikiri uliona statement ya kwamba angalau bei ya unga imepungua. Japo Wakenya again wanauliza hii ni brand gani ya unga? Justina, your take on this. Na angalau hii itakuwa ni afueni ikiwa bei ya unga itakuwa imepungua, sio?
Wacha nikwambie kuna kitu unajua hii serikali iko na shida kubwa sana.
Kwa nini?
Wao ni kama venye ukitaka kununua nguo mpya, bado hujatoka nyumbani hujaenda dukani, wanatangaza bado kabla waoge wanaenda dukani.
Okay. Okay.
Kwa hivyo Wakenya wanawajaji vibaya sana. Hii unga venye ilikuja, Wakenya wameanza kusema hii brand inaandikwa not toxic. Kwa hivyo wanasema we don't trust hii unga, labda iko na toxins, wanataka kutuua. What I can tell Kenyans ni kwamba na serikali ndio washaleta hii shipment na tutaikula, lakini next week ama next month we'll still need unga. Wanafanyia nini farmers wetu ya kwamba tukue na mahindi yetu? Sasa hii farmers wanakasirika, wanasema ile ya last time, ile msimu mwingine tulinunua fertilizer 6000, mbona hamtuhurumii, mnataka tuuze na pesa ya kutupa? Kwa hivyo sasa hii tutakula na next month bado unga itapanda kwa sababu hatuna supply yetu. Hii serikali inaweza iambia kwamba hata fertilizer is not the only thing, hata maji harvesting na farmers waambiwe kama uko na eka moja shikaneni hiyo kwenyu mkuwe na eka 10 for economies of scale ya kufarm, unaona, benefiting baada ya small scale farmers.
Okay.
So for today imeenda chini ni 159 na walisema hivyo, ingawaje walisema wakiweka Biblia chini itakuwa shilingi 90. Kwa hivyo bado target yao hawajafika.
Okay.
Ingawaje next month jugali tunakula kila siku.
Okay. Kwa hivyo hii si suluhisho kabisa. This is not the solution.
Hiyo ni elastoplast. Ni elastoplast kwa hiyo cut.
Aha. Si itaponya kidogo.
Lakini bado ikitoka bado itakuwa imepona.
Okay. All right.
Juu hatujui kama ni tetanus mtu ako nayo.
Okay.
Yes.
Kuna mmoja anasema, Zuli tafadhali mwambie Justina I love her brains. Muulize kama 2027 anaunda strategy ya uongozi au itakuwaje. Anaitwa Nixon Omalwa kutoka Moi's Bridge.
Thank you.
Nixon, asante sana, niko humbled na niwaambie si ati niko na brains mimi. Wakenya wengi wana brains nyingi kuniliko.
Okay.
Ni venye niko curious tu na nataka uongozi bora kwa hii nchi. Maneno ya 2027 tuseme tumwachie Mungu, lakini juu politics ni fluid na Mungu akinipa long life mtaniona.
Okay.
Ndio.
Leo rais akiamka na akisema "I have appointed Justina Wamae katika sekta so and so," utakubali, utakataa?
Ni swali ambalo ni conflicting kwangu kwa sababu Kenya Kwanza watu wanasema washakula pesa, hawafanyii, kuna ile ukosefu wa utendakazi.
Okay.
Lakini pia naitwa upande huu mwingine because it's my duty to serve my country. Labda rais tutakuwa tumekubaliana jambo moja, kwa sababu mimi huongea sana, aniruhusu tu ile space ya kufikiria, nisiogope ku outshine master.
Okay.
Niruhusu hiyo na niruhusu tufanyie Wakenya kazi pamoja, ndafanyia Wakenya kazi.
Okay.
Ndio.
So saizi unajishughulishaga na nini, Justina?
Mimi watu wa Eastern Bypass wanajua kwamba biashara yangu ni excavation and supply of building materials. Ukitaka kujenga nyumba zuri, utaniita nikutolee hiyo cotton ama hiyo red soil, ndio msingi bora uwe hapo.
Okay.
Na niseme ya kwamba ni challenging kwetu sahii, mafuta imepanda sana. Customer naye hana pesa ya kujenga nyumba, anashindwa apike anunue chakula ama ajenge nyumba. Kwa hivyo nayo serikali, na niseme sisi hatufanyangi biashara na serikali kwa sababu hawalipi tenders.
Okay.
Sitaki kukufa ati banki inanifuata.
Na ingekuwa wanalipa ungefanya nao?
Ningefanya kazi na serikali, lakini sahii key customer wangu ni individuals kama Zuli na ule mwingine, sababu nyinyi ndo mnaniweka kwenye biashara.
Okay.
Kwa hivyo serikali ndawa challenge niwaambie muachane na local borrowing, domestic borrowing, ndio bank zipatie Wakenya pesa, Wakenya waweze kukuja wajenge manyumba na tuwauzie bidhaa zetu. Na pia fuel inaweza angushwa.
Okay.
Zuli tuko na Ngamia 1. Tullow Oil imesema that 50% shareholding yao ni 32 billion. Na last year August, na sasa najua pesa imeongezeka, petroleum fuel levy ilikuwa 134.85 billion. Serikali KRA ndio ilimake kutoka petroleum fuel levy.
Okay.
Hatuwezi kosa pesa ya kulipa Tullow Oil, watu ondokee hiyo project ikuwe yetu. Tu nationalize fuel.
Okay.
Tusemange Kenya iko na fuel yake. For now primary market ni Kenya kwanza. Pesa huku Kenya kwanza ndani wa Kenya, alafu baadaye hiyo excess tunaweza uza nje.
Oh, okay.
Lakini for now hebu tukue sustainable. Kwa hivyo fuel is really affecting us.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo tukisema kwamba tunazungumzia, maanake katika hiyo sekta tunazungumzia mambo ya affordable housing.
Ndio.
We can do it as a country?
Lakini government should not be part of affordable housing, kwa sababu government ikiwa watu hufikiria kuna pesa, chuma haitaienda chini, simiti haitaienda chini. Kwa hivyo government inaweza kuwa regulator, lakini isikuwe part of the project.
Okay. Okay.
Yes.
Justina, kauli ya mwisho kabisa kwa Wakenya ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo.
Naweza ambia Wakenya ya kwamba nchi ni yetu, na kama unapenda nchi yako usiende maandamano, pigia MP wako simu, senator wako simu, na mko kwa WhatsApp group na wao, waambie waingie bunge wasukume mswada. Particularly yangu ya industrial hemp ni kukuwe na industrialization.
Okay. Asante sana, tumekuwa naye Justina Wamae na bila shaka mnamfahamu vyema kabisa.